Hizi ni jioni za The Brain Dose, lakini Jumapili za kutokea Breakpoint Makumbusho kuelekea Miss Utalii 2021. Serengeti TV tuko pamoja na wewe, lakini kuanzia leo kama nilivyokuambia, tutakuwa live na warembo wa nguvu ambao wanashiriki Miss Utalii 2021 katika kanda ya Mashariki. Tunaambiwa tutakuwa na nani leo, tutaongea nini, itakuwaje, mwisho wa siku The Brain Dose itaishaje leo siku ya Jumapili. Stay tuned, mimi soon nitakwambia niko na nani, tutaongea mengi sana. Kama wewe ni mrembo pia unahitaji kuangalia na kutazama, kuna vitu vingi sana utajifunza. Stay tuned na sisi kwa Serengeti TV YouTube, Serengeti TV pale mjini Instagram. As I told you kwamba tutakuwa na mrembo wa nguvu kama unavyomuona hapa, mrembo wa nguvu ameshine kinoma noma, eh. Mimi ni Black Mamba, eh? Tofauti na huyu mrembo. Atatuambia anaitwa nani. Mrembo kwanza unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Grace Tima Mela. Kwa jina maarufu sana kwenye tasnia yangu au career yangu naitwa Fiona, Princess Fiona.
Princess? Kwa maana hata Instagram tutazikuta zipi sasa?
Fiona. Yeah, Instagram natumia official_princessfiona, Twitter Princess Fiona, Facebook natumia Grace Mela. Yeah.
Alright, wewe ni asili yako ni mtu wa wapi?
Mimi upande wa mama ni Mchaga, upande wa baba ni Mbeya Mbozi. Kwa hiyo ni Mnyiha.
Ah, wewe ni Mnyiha.
Ndio.
Alright. Sasa Mbeya kuna Wanyiha, eh?
Yeah. Ndio wapo, ni nje kidogo, hatupo sawa na wale wazao wa pale. Sisi tuko huko kuna Wasafwa, Wanyiha, yeah.
Alright. Kwa sasa hivi unajishughulisha na nini?
Kwa sasa hivi ukitoa career yangu mambo ya umisi modo, mimi ni mfanyabiashara na pia ni mfugaji.
Kufanya biashara, ufugaji, noma.
Yes. Yes.
Mara nyingi watu wanafikiria sana kwamba warembo kama nyinyi ambao mnajishughulisha na mambo ya urembo na vitu vingine, kunakuwa na sifa mbili kubwa.
Yes. Yeah. Yes.
Unajua kuna msemo sasa hivi wanasema piskali, eh?
Ile jina silipendi kwa kweli.
Yaani wao upende, kwa ukiambiwa piskali upende bwana.
Yaani kabisa. Yaani nagombanaga na watu wengi wakiniambiaga piskali. Siafiki.
Sifa moja ni kwamba wanapenda kupendeza sana, alafu kudeti na maPDG wanasema hapa town.
Na hawapendi kufanya kazi.
Hawapendi kufanya kazi.
Yeah.
Huo mtazamo kwako wewe ukoje?
Siwezi kuwajaji au piskali, sijui watu walivyoliweka hilo jina sababu ni kama tuseme ni slogan ambayo ipo kwa kimjini mjini. Mi piskali sioni kama ni lugha nzuri. Yaani ni kama kumdhalilisha mwanamke piskali. Yaani ni mwanamke ambaye yani ana maumbile maybe makubwa, sijui mzuri, yani afu ana yani ndio kama nilivyosema anapenda mapedeje, I don't know, sijui, ila mimi siafiki kuni mtu kuniita piskali.
Alright.
Yeah.
Sawa. Na haya mambo ya urembo kwako wewe ni mara ngapi kushiriki na pengine nini kilikuvutia mpaka ukasema yes, uanze kushiriki kwenye Miss Utalii 2021, lakini pia impact yake ikoje na tutarajie nini labda kwa baadaye kutoka kwako?
Yeah. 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 Nimeanza kushiriki katika mambo haya ya umisi. Nakumbuka since nilikuwa nasoma, niko form 4 shule, nilikuwa natoroka by then, mamangu alikuwa hajui. Nilikuwa natoka naenda kufanya mazoezi Kigamboni huko, niko form 4 nikamaliza shule. Nakumbuka shule yangu ya kwanza nilifanya kati ya 2013 au 14. Ilikuwa Red in Red, ilikuwa pale Serena. Kwa hiyo nilivyotembea pale kwenye stage ilikuwa fashion show. My mom alikuwa my best courage, yani alikuwa anani courage sana. Nenda kwa sababu since niko mdogo niko ndo mambo yangu. Kwa hiyo nilipata courage nzuri, nikaanza pale, nikaanza 2015 nikashiriki Miss Dust Center ambayo mshindi alikuwa Gian Demaki, lakini sikuweza kuendelea kwenda Miss Tanzania.
Okay.
Nikatoka hapo nikaanza kuingia kwenye mambo ya umodo, kwenye platform ya umodo. Kwa hiyo na platform ambayo imenikuza sana ni Swahili Fashion Show Week.
Alright.
And ndio platform kubwa kwa East Africa.
Okay.
And out of mambo ya kuwa Miss Umodo, mimi the best female model of the year mwaka jana.
Alright. No.
Kwa hiyo nimechukua awards ya best female model. Wazazi wasiwe na maneno sana kuwatamkia watoto wao maneno ambayo hayawaridhishi, maneno mabaya, kwa sababu Maneno yako ndio kama nabii, unaenda kutabiri mtoto wako anakuaje. Kwa hiyo mwache mtoto, mpe chance yake afanye, anapokosea mrekebishe, anapofanya vizuri mpongeze. Kwa hiyo
Lakini wazazi huwa wanakuwa na malengo mazuri sana, sio kwamba wanakosoa kwa maana mbaya, lakini malengo yao huwa yanakuwa ni mazuri sana. Nataka uniambie, yani uhusiano ambao unakuwepo katika hiki ambacho, maanake wao wanaamini labda unachokifanya hakiwezi kukufanikisha, ndio maana wanatuzuia sana.
ndio. Ndio. Ndio.
Je, hivi vitu vya urembo na mambo ambayo mnafanya yana uhusiano gani na future yenu? Yaani kama unachokifanya kina uhusiano gani na mafanikio yako?
Ndio. Kwa mimi, kwa upande wangu mimi natengeneza jina, hata baadaye nikija kufungua my business inaweza kwenda kwa ajili ya jina langu.
Brand, eh?
Yaani brand, natengeneza brand. Yes. Kwa hiyo ni kuwapa tu chance watengeneze brand yao, ili kwa sababu kila mmoja amesoma, kila mmoja ana future yake, ana biashara zake ambazo atakuja kuzifanya. Kwa hiyo mimi naona kupitia Umodo ni platform nzuri sana kuja kujitangaza baadaye katika mambo mengine ambayo tutayafanya in future.
Alright. Alright. Mwanzoni nilikusikia umesema pamoja na kwamba mimi sijazaa, lakini ningependa niwaambie hili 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 watu kawa nawaambia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Status yako ya mahusiano sasa hivi inasoma vipi?
Niko kwenye mahusiano.
Umeolewa ama?
No, bado sijaolewa, ila Mungu akipenda very soon nitaolewa. Sababu mimi ni mwanamke nimekamilika, kwa hiyo ndoa ni baraka.
Aha.
Yeah.
Basi sawa, mimi nitakuwa MC wa harusi yenu.
Karibu sana.
Noma. Alright. Kitu kingine ambacho ningependa nikuulize,
Yeah. Okay.
level yako ya elimu kwanza iko kwa kiwango gani?
Nilimaliza form 4, nilipomaliza form 4 nika join college, nilisomea mambo ya business. Nilipo join college nikasoma mwaka mmoja nika drop out. Nilipo drop out, nikaendelea na business nyingine.
Kwa nini ulidrop out?
Ni mambo ya kifamilia.
Mambo ya familia.
Yes.
Noma. Na kingine ambacho natamani sana kukuuliza, unajua kwenye mashindano kuna kufeli
Yeah. Yeah. Yeah.
na kufanikiwa.
Ndio.
Na wengi huwa tunawaona kwenye haya mashindano wanakuwa stressed sana kwa sababu vile alivyokuwa anategemea tofauti na vile ambavyo imetokea.
Yeah. Ndio.
Kwako wewe umejipangaje in case kwa kufanikiwa na hata ikitokea hujafikia kiwango cha kufanikiwa?
Ndio.
Siombei hivyo, lakini umejipangaje kwa matokeo yote mawili ambayo yametokea?
Okay. First, I don't believe in fail. And I don't believe at all.
Ehe.
And second, nimeshakuwa kwenye mashindano mengi sana. Kwa hiyo nimepata courage. A lot of people wananiambia, "We Grace, yaani unaonekana jasiri. Kwa nini wewe sio jasiri, yaani unaweza ukasimama ukafanya?"
Ehe.
Yaani ni kwenye maisha ambayo nimeyapitia amenipa ujasiri.
Alright.
Kwa hiyo mimi no matter what happen, if I lose, if I win, the glory to God. Yaani sifa kwa Mungu tu.
Noma. Grace, kitu gani ambacho kwenye maisha yako hautakuja kukisahau?
Yeah. Okay, mahusiano yangu.
Yamefanyaje? Yaani moment gani ambayo dai unasema no, hii siwezi kuisahau?
Ni mambo ya mahusiano. Mimi nina catch feeling sana kwenye mahusiano. Yaani ni mtu ambaye naumizwa sana na mahusiano. Kwa kuna mtu nilimpenda for long, alafu baadaye nikaja nikamwacha, niliumia sana. Ila ndio hivyo Mungu alipenda.
Wewe ndo ulimwacha.
Yeah, nilimwacha.
Kwa nini ulimwacha mtu ambaye unampenda?
Sipendi mwanaume sana na kumtumikia Mungu. Yeah.
Noma, ina maana kwa maana mambo ya Mungu ndo alifanya.
Yeah, alikuwa ni mtu nilikuwa namweka kwenye njia. Mimi napenda kusali, namwamini Mungu. Kwa ni mtu ambaye nilikuwa namuelekeza tupite njia hii, ila kwa hapendi, anafanya mambo ya ajabu. Kwa for my better na my good way. Kwa mimi nikapita zangu nikamwambia basi endelea na maisha yako.
Kwa sasa hivi ni kanisani sana.
So yani ni mtu ambaye ananiheshimu. Hata nikimwambia mambo ya Mungu ni mtu ambaye yani ananipa, yani ananishika mkono. Yani ni mtu ambaye ananikumbusha sana kwenye mambo ya dini.
Inawezekana anafanya hivyo kwa sababu bado hajakuoa au unaonaje?
Sijai kumwambia kwamba napenda mwanaume ambaye anapenda dini, sijai kumwambia.
Alright.
Kwanza hata mwenyewe kanisani na kanisani yani ni vitu viwili. Ni anasali lakini sio mtu wa kanisani kama mimi.
Alright.
Yeah.
Sawa. La mwisho ambalo ningetamani zaidi nikuulize,
Ndio.
Grace, eh?
Yes.
Unajua kwenye maisha kuna mafanikio, kuna shule, kuna mihangaiko.
Ndio.
Unajua wewe ni mwanamke na wengi wanaamini mwanamke ili afanikiwe inabidi, yani ni ngumu sana mwanamke kufanikiwa bila uwepo wa mwanaume, si ndio hivyo eh?
Ndio. Siamini.
Ehe, hapo ndo kwenye mtihani.
Aha.
Kwako wewe binafsi, na kuna baadhi ya wanafunzi wako vyuoni ambao ni watoto wa kike wanaingia kwenye biashara ambazo ni illegal kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Ndio. Yeah. Yeah. Yeah.
Kwako wewe umejiongeza kiasi gani leo kuwa mwanamke wa kujitegemea na mwanamke ambaye tunategemea unaweza kuwa mtu mkubwa sana Tanzania hata duniani?
Unafanya biashara, unajiongeza kwa kiwango gani?
Yeah.
Yaani vitu gani unavifanya nje ya hiki ambacho unakifanya?
Ni sijui nikiongea itakuwa ni mbaya. Mimi na ugomvi sana na wanaume. Yaani na ugomvi sana kwa sababu wanaona kwamba sisi wanawake kuendelea ni lazima mwanaume hahusike. Kwa hiyo mimi ni mkorofi sana kwa wanaume. Kwa mimi nawaonyeshaga kwamba bila nyinyi mimi ninaweza nikasonga mbele.
Alright.
Mimi sihitaji sponsor. Naongea ili wazi, kama kuna mtu ambaye anajua ame sponsor au ashe kuniona somewhere na sponsor, aongee huko, lakini mimi sijawahi kufikiria. Mimi cha kwanza I believe in work hard, have some plans, maybe projects. Uza hata karanga, uza hata ubuyu. Siku hizi huko machuoni wanauza hereni, nguo. Start slowly, usipende mambo makubwa.
Alright.
Ukishaweka pale juhudi zako, Mungu na yeye anakubless. Kwa hiyo mimi I don't believe in sponsor, sababu sponsor na yeye atahitaji kitu kwako. Huwezi kupewa hela na mwanaume ambayo ikaenda bure, lazima ufanyie kazi.
Alright.
Lakini ukitengeneza hela zako, maisha yanaenda.
Mi nadhani wewe unaitazama sasa hivi hapo kuna kitu umeelewa.
Yeah.
Wewe kama ni mdada, make sure umeelewa vizuri.
Yeah.
Naamini umeelewa vizuri alichokisema madam hapo. Lakini hujatuambia ni vitu gani sasa ambavyo unavifanya.
Yeah, mimi nina business zangu mbili, ya mbili tatu. Nafuga kuku wa kizungu, nafuga kuku wa kienyeji, na ninaweza nika encourage wa dada, mimi ni mwanamke, ufugaji una hela sana sana, sikwambie mtu. Kama wewe unaona umemaliza chuo hauna kazi, na siku hizi kama unajua nchi yetu ilivyo, kazi ni ngumu sana hasa kwa vijana, kwa sababu inahitaji uzoefu ndio uingizwe kazini. Anza kipindi unatafuta uzoefu, hebu anza kufanya kibiashara chako sehemu pale nyumbani.
Alright.
Weka kuku wako kidogo, chukua mayai uza. Unajua baadaye ni unapoanza na kitu kidogo, baadaye unaweza kufungua hata kampuni yako.
Alright.
Yani you never know. Yani hivyo hicho kidogo kidogo unasema haba na haba hujaza kibaba.
Jaza kibaba.
Ya, kwa hiyo ningewakali sana katika kufanya biashara hasa ya ufugaji, hata kilimo navyo pia kinalipa. Kwa sababu kama tunavyoangalia katika hili janga la corona, in some years to come tutaona mabadiliko mengi, njaa, lakini ukisha base kule itakuja kutuokoa hata nini, I mean, nchi nyingine.
Alright. Alright.
Yeah.
Right, mi nadhani unaitazama, mi binafsi nakuwa inspired hapa. Natamani sana hata mrembo wangu ambaye ananitazama sasa hivi at least akopi vingine kutoka kwa mrembo wa nguvu hapa ambaye naamini anaongea vitu ambavyo ni vya msingi sana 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 sana. Lakini kumbuka hii ni kuelekea Miss Utalii 2021, usisahau kabisa hilo. Lakini hii ni live kutokea Breakpoint Makumbusho, lakini pia hii ni Serengeti TV, mimi ni GPM_TZ pale mjini Instagram, lakini hii ni Serengeti TV pale mjini YouTube na Serengeti TV pale mjini Instagram. Madam Grace, eh?
Yes. Yes.
Nataka nikuulize swali ambalo nitakupa zawadi ukipatia.
Ndio. Sawa.
Hadi kwenye maandiko lipo hili. Ni kitu gani kimoja ambacho mwanaume anakihitaji kutoka kwa mwanamke?
Ndio.
Na ni kitu gani kimoja cha muhimu ambacho unadhani mwanamke anakihitaji kutoka kwa mwanaume?
Kwanza mwanaume hajui kupenda.
Ehe.
Mwanaume anahitaji upendo kutoka kwa mwanamke, na mwanamke hajui kuheshimu. Kwa hiyo mwanaume anahitaji heshima kutoka kwa mwanamke.
Alright.
Yeah. Kwa hiyo mwanaume anahitaji upendo na mwanamke anahitaji upendo na mwanaume anahitaji heshima.
Madam, naomba nikuulize. Kuna sehemu likoti sehemu ambayo niliandika hiki kitu?
Yeah. Hapana sana. No.
Bwana noma, kiukweli zawadi ya kumpa huyu madam sina, lakini sikutegemea pia kama atapata. Ukweli ni kwamba mwanaume siku zote huwa anahitaji respect na mwanamke huwa anahitaji care.
Yes. Okay.
Na mwanamke ukimpa care yeye ndo anatafsiri kwamba umempenda, na mwanaume ukimpa respect ndo anatafsiri kwamba noma ya nusu, umetisha kinoma, nipe tano.
Yes. Penda. Sasa umempenda.
Bwana, tushamaliza hivyo.
Yeah.
Maybe kwa kumalizia kabisa madam, kama neno la kumalizia la mwisho.
Okay, for tuseme motivation, eh? Motivation, mimi utanipata Instagram, ni platform ambayo nimeweka ya kazi zaidi. Ukiingia kule utaona picha zangu, utaona kazi zangu ninazofanya. Twitter kule ni maisha yetu ya kawaida ambayo tunaishi. Nikianzia Instagram natumia official_princessfeona. Twitter natumia Grace Mela 95. Facebook wale naona siku hizi Facebook sidhani kama kuna watu, ila yeah, sio sana, ila natumia Grace Mela.
Sio sana eh?
Yeah, nifuatilie tujuzane huko mengi zaidi na tupeleke gurudumu hili la maisha yetu ya hapa ya kila siku. Yeah.
Noma na nusu yake. Hizi zilikuwa ni jioni za The Brain Dose live kutokea Breakpoint Makumbusho. Mimi naitwa Given Psychological Motivator. Cheki na mimi pale mjini Instagram kwa gpm_tz. Lakini usisahau kabisa kuelekea Miss Utalii 2021. Breakpoint ndio uwanja wetu ambao tutajidai sana. Na kuanzia kesho pia Jumatatu kuna warembo wengine wa nguvu na wa kutosha. Saa itakuwaje? Kaa na sisi Instagram kwa Serengeti TV na YouTube kwa Serengeti TV. Ciao, have a good evening, yeah?
Bye bye.
Miss Tourism Tanzania, a symbol of national heritage.